Natamani sana uwepo wako. Najitahidi kumwomba Mungu kila siku, walau akuamshe hata dakika 5 tu ucheze na mimi. Namisi sana uwepo wako dada yangu. Dada, dada nini? Dada, dada, mama, dada, mama, nini? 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 Mama!
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya.
Karibu sana ndugu yangu.
Na Mtima mwana kibuyu, na shida kidogo, na sio kidogo, na shida haswa, na sio haswa, ni kubwa zaidi. Nataka unisaidie.
Sawa, karibu sana.
Nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh.
Wewe. Eh. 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 Ah. Eh. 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 Ah. Eh. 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 Eh.
Yaani wewe mzungumze.
Eh. Ah. Eh. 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 Ah. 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 Eh. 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 Ah. Ah. Eh.
Ni umu.
Ah. Eh.
Imekuwaje we bwana, usiku unapiga makelele, mimi nimelala, unanipigia makelele, unaniita mama mama, kili kupanda kichaa, wazimu kitu gani?
Mama, jana dada aliamka usiku, ndio maana mimi nikawa nakuita. Aliamka akakaa kitako na akawa anaongea kabisa, mama ananiita, mama ananiita, mama ananiita. Mimi ndo nikawa nakuita.
Ulikuwa unataka alale moja kwa moja afe, maana yake basi wewe ndo mwanga wake. Eh, huo ni wanga na ndo uchawi, kwa sababu huyu kuamka ndio uzima. Wewe tena ameamka, alikuwa ananiita mama, sijui anaita wewe, mchawi mkubwa wewe. Tena kelele, nyamaza, usirudie hilo neno kuniambia mimi.
Ina maana mama, mimi kukwambia ukweli tena nimekuwa mimi mchawi.
Sio ukweli huo, huo ni uchawi. Huyu tumemleta sisi hapa nje, mimi na wewe. Huyu hajaamka, ana mwezi mzima ndani, hata kutembea hawezi. Hapa nje tumemkukuta kumleta apate upepo. Saa hizi unasema eti aliamka alikuwa anamuita mama. Acha uchawi wewe. Alafu nisisahau ile godoro lako ndani umetoa?
Hapana.
Kwa sababu gani hujatoa mpaka saa hizi? Unajua muda gani huu? Ile godoro litaka ukasa ngapi? Hiyo mikojo yako. Shababi kama wewe. Una umri wa kwenda kuoa sasa uonekane baba.
Unakojoa. Hivi hata wenzio wakisikia huko unakojoa.
Sasa bi mkubwa, mbona unakuwa unanifedhehesha? Watu wakisikia huko itakuwaje?
Fezea eh? Kumbe fezea unazijua na unaziogopa. Sasa acha kukojoa. Kama unajua fezea na kuogopa, acha kukojoa.
Godoro nitatoa, godoro nitatoa.
Katoe godoro lako na mule ndani kasafishe. Mimi mwenzee mkojo unaninuka hapa puani pao kabisa. Unanitia mpaka zishindwa kula. Hivi mimi nihame hii nyumba nikuachie wewe bwana vipi? Hebu toka hapa bwana, unanitia kichefuchefu mpaka wewe mwenyewe. Ah, jamani nyinyi. Kweli jini lisokujua alikuli likakwisha. Ah. Ha. Kikojozi kabisa.
Habari zako?
Salama.
Mzima?
Sio salama sana.
Nasemaje?
Naona hapa kaja kiziwi, sijui bubu, simuelewi.
Iweka hapo hiyo. Sishike mjomba. Sawa sawa. Nasemaje bubu?
Simuelewi, ananiambia sijui nifanyeje, nimechukua bado simuelewi.
Nasema hivi. Na kama nakuja hapa sije peke yako, matatizo yako ni makubwa. Nakuja na familia. Sawa sawa. Peke yako huwezi ukaicheza ngoma watu wakakuangalia wakakutunza. Hapana, uwe na watu wa kukusaidia.
Yaani nije na familia yangu yote.
Zungumza kidogo kwa nguvu na matatizo masikio.
Yaani nije na familia yangu yote
na familia nataka bubu hivyo.
Basi sawa, lakini kumsaidia mimi kama mimi huwezi kumsaidia.
Nasemaje?
Kumsaidia mimi kama mimi huwezi kumsaidia pia, nenda nikachukua familia yangu nije nayo.
Haiwezekani uje na familia yako ndio akusaidie. Peke yako haiwezekani. Mimi naondoka.
Basi sawa.
Mimi naenda mjomba.
Vipi ndugu yangu?
Na Mtima. Amekuja bubu hapa nikasimuelewi.
Ndio.
Mara mwisho akaja kiziwi. Alichoniambia kwamba matatizo si ya kwangu mimi, bali nenda nikachukue familia yangu yote nije nayo hapa.
Basi sawa, kama wamekwambia uchukue familia yako uje nayo, wao wenyewe ndio wanajua na wameona nini kwenu. Kwa hiyo jitahidi wachukue uje nayo, au kutakuwa na ugumu ndani yake.
Ugumu nadhani utakuwepo, ila ngoja nijaribu.
Jitahidi bwana, mtoto wa kiume.
Basi sawa.
Sawa.
Sasa vipi hapo kuacha chochote?
Mimi nikutoe hofu kwanza kwamba nipo kwa ajili ya kusaidia watu, sawa?
Sawa.
Si kwangu pesa mbele, bali utu kwanza. Utapoifanya kazi yako ndipo pesa utakuletewa. Unaweza ukaenda.
Basi sawa. Ngoja niende katika familia yangu nikaielezee ili nije nayo.
Ndio. Basi sawa, inshallah.
Basi asante mtume wangu.
Haya, asante sana. Karibu tena.
Kazi njema.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya.
Kama mkunda basi nani. Hapa wanachanganyaga sasa, sijui napitiaga hivi au hivi, ila ndo huku huku tupitia bwana, unatokea kwa Mkundaba sijui nani, ndo shida yake hiyo moja. Habari ya asubuhi jamani, sijui asubuhi sijui mchana, utajua na wewe unashindanaga hapa. Yeye mimi mwenzake anashindanaga naye hapo hapo, tunashindwa kuelewanaga. Sababu mimi nikiwa kweli nikipiga vitu vyangu, nikipiga moja, mbili, basi wananichukulia kawaida. Lakini Mkundaba anapenda kuzidisha, kuzidisha. Hata sio ndio maana alifiriki kwa sababu hii Mkundaba, lakini huyu mwanangu siwezi kumkataa. Kwa hiyo nimepiga mchongo hela, kwa nini nisimshtue mwanangu? Kwa sababu kila nikimshtuaga tu mambo yanakuwa safi. Ndio maana namkubali. Ila kafeli Mkundaba ala lolote bwegi, haziwezi pombe bange. Anaharibu haribu mambo. We Mkundaba we. We Mkundaba we. We Mkundaba.
Sasa na wewe Mkundaba wewe. Bwana Mkundaba yupo, nimemfuata, nimeshapiga dili la hela, nishampa kwa mtu. Shapata mali sana, nataka tukauze tukalebata.
Wewe ndio mwanangu, nimekutoa akili kabisa kuanzia leo hii.
Wapi?
Nilikuona wa maana. Wewe ambaye ndio ungemuongoza mwanangu mimi wewe. Leo hii unakuja umelewa, umevuta mabange, unataka Mkundaba, si ndio?
Ewa.
Umesahau maneno ya juzi ulioniambia. Mwanangu Muki. Juzi ulivyokuja umeniambia vipi? Kwa hali uliokutana na mwenzako. Si uliniambia Mkundaba inatakiwa apumzike mwezi, wiki, sijui miezi mitatu. Sio wewe? Leo hii unakuja kumchukua Mkundaba, mkanywe pombe, mkavute bange, mkale bata, si ndio?
Wewe.
Nimeshagundua. Kumbe ile ilikuwa propaganda ya kwangu ya juzi. Wewe ndio unayefundisha mwanangu tabia mbaya.
Wala wewe.
Mwanangu sijamlea vile.
Namuulizia
Wewe ndio uliofundisha kule kumchukua chukua, na wewe ndio rafiki yake mkubwa wewe. Kwa nini lakini unakuwa na tabia hii? Na wakati juzi hapo umeongea maneno mazuri sana, alafu nilikupenda. Yanafundisha. Eh?
basi
Sasa nakuambia kitu. Mkundaba tafuta kwako vijiweni kwako. Kama ni nyumbani kwako, vijiweni kwako, huko huko.
sasa.
Hakuna sasa. Cheze.
Mama.
Kwenda.
Basi naenda baya, sio baya tena.
Kwenda kabisa.
Mkundaba sijui Mkundani kashanisababisha matatizo.
Hodi! Hodi humu ndani.
Karibu.
Niache mguu wako huu. Ehe, mwanamke, nataka kukuuliza kwanza. Wewe mshauri nasaha au mshauri wa nini? Unamwambia mdogo wangu mambo ya kwa waganga. Hivi kama wewe ni mshauri mzuri, kwa ajili gani usiende kushauri familia yako? Nakwambia wewe kijuso, kwa ajili gani usiende kushauri familia yako? Mambo ya kwa waganga mdogo wangu hata hayajui. Wewe hapo kizabina zabina.
Mimi mbona sijamshauri kitu? Yeye ndo alionihadisia kwamba Adela anaumwa, lakini mimi sijamshauri mambo ya kwa waganga mimi.
Haya kuhusu mama. Mambo ya Adela. Adela anaumwa, sijui aumwi, wewe hayakuhusu. Kama ushauri katoa kwenye familia yako, sio ya kwetu sisi. Tena ukome. Huu ugali unaokula huu, naona umeuchoka. Mimi mwenzio nina uwezo wa kukuachanisha leo kesho. Akakuacha akapata mwanamke mwingine. Mbea mkubwa wewe. Ukikaa humu ndani na mwenzio ndio kazi yenu kunisema mimi, si ndio? Sasa unikome. Unikome kama kiwembe, ukiniona uniogope. Kama ukoma.
Nipe thamani ya wema na mimi, maana mi nipo mashakani, nipe malipo ya ubaya nielezeni,
Umenielewa wewe? Tena ukome kabisa. Muone kwanza kijuso chake. Hivyo unaona aibu, aibu hiyo. Wewe ndio ulomshauri. Muone kwanza. Mbona una kuongea hapo? Shenzi wewe, mbwa koko mkubwa. Nani kirudia hapa? Nikiasikia tena.
maswali kichwani.
Fisadi wewe. Utaisoma namba.
Ubaya mama ubaya wo, ubaya ubaya mama ubaya wo, ubaya ubaya mama ubaya wo, ubaya ubaya mama ubaya wo.
Hamna siku wewe nyuma kwa sababu kweli kama leo jamani. Ila Mungu atanipa, hamna shida. Ila huyu mwanamke yule ningeamua kumfanya kitu. Kwanza mimi nimefundishwa na mama yangu. Usipige wanawake. Yaani yule ningemfanya kama gojendi sijui. Tuache, sio shida yani hapo wanawake sio. Mkunda mwenyewe kalikataa mwanangu yule, anaangalia tu mali zenyewe. Vuruga vuruga tu siku ya leo unaona selewele. Mbavu kabisa. Ewa, sasa hii mali. Hizo wanawake wanavaa sana hizi. Wanavaa sana hizi wanawake wakiwa kwenye mambo zao. Hii hata Bukujelo unapata bora Bukujelo. Kenda kwa maisha pale Bukujelo ananilia. Kama kipya kipya lakini ndio hivyo hivyo Bukujelo hapa hakika mimi. Bukujelo hiyo ya kwanza nipige mahesabu yangu kabisa. Anavuka. Da, kuna kitu nimekumbuka lakini. Wapi? Mimi. Au sijaja nayo. Kumbe yule mama alinipiga kile kibao pale ndo niliacha bia yangu. Yule mama lakini kaniboa yule. Save hiyo lakini hamna shida wewe. Tapata vitu bia nyingine.
Hata sinaenda kununua hela. Hizi za kwenye shughuli hii magauni hizi. Wanafanyaga sare wenyewe wakina dada wakina mama, sasa hivi wenyewe haeleweki, wanaitwa sijui mshangazi sijui mishangazi. Wanachanganya na wenyewe, mimi sielewi. Hizi pia anavaga kwenye shughuli. Sasa hii kwa sababu mpya mpya. Hii naipiga buku kama kawaida bila kununua mule. Buku jeo kwa buku, hii itaenda buku. Buku jeo kwa jumlisha buku, jumla hii inakuwa shilingi 2000 kamili. Sawa? Hiyo imetoka hela ya pombe mwanangu. Naona viatu. Nipiga na viatu. Safi kabisa. Hazifanani au zina mbona sielewi. Hii inakuwa na hii tofauti. Kama hii tofauti, hii nitaitafutia mwenzake na hii nitaitafutia mwenzake. Narudi tena pale pale.
Mkundaba popote pale tunapoonekana mimi namtafuta na safari yake. Maisha gani ambayo tunaishi kila siku haya? Tunafanya kazi ya kuibiwa. Tunajua sisi kila siku watu tunakabwa sisi kwa ajili ya Mkundaba. Tunaona haki kweli? Tunaona haki. Mkundaba popote nitakapomuona, popote atakapoonekana Mkundaba, mimi namtafuta na nahakikisha ili shoka lazima nimkatekata vipande na napeleka kwa mama yake, alafu ajue kama mwanae ni mwizi. Mkundaba mwizi, tumemchoka. Ili shoka ni kwa ajili yake, na hakikisheni mimi nipo fiti, na kuhakikishieni mimi nipo fiti. Yaani mimi nipo fiti, nakwambia. Mimi nipo fiti. Yaani Mkundaba mwizi.
Ubaya mama ubaya wo.
Mpaka nizione mwenzake. Nikiziona napita nazo tena. Sipendagi wala nini? Sasa hivi. Ehe. Hizi zetu sijui Adidas, hizi Adidas sijui. Dukani hizi hela hizi. Hasa hizi ndo mchongo hizi. Hizi naenda kupiga 2500. Nitakuwa nishapata hela ya kutosha siku ya leo, nakula mtunge, nakula bange zangu, wala zangu, alafu mwanangu Mkunda basi sijui nani atakuja mwenyewe nyumbani ule. Najua watu anaenda huko, baadaye anarudi pale. Hamna noma wala nini. Hizi sasa hizi zitakuwa 2500.
Ubaya mama ubaya wo.
Ubaya ubaya.
Ubaya mama ubaya wo.
Ubaya ubaya.
Ubaya mama ubaya.
Wangu, tujipongeze, hakika tumependeza.
Asante mume wangu.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mwanamke aliye bora na mwanamke mzuri pia. Ina maana uzuri wako na uso wako unapong'aa, hata humu pakikatika umeme unaweza kupang'arisha humu ndani. Pendeza sana mke wangu.
Asante kipenzi.
Sasa mimi ngoja nende, ila na kitu nimekumbuka. Ulinishauri nende kwa mganga. Kwa mganga nilifika, ila nilipofika mganga aliniambia hawezi kuniambia chochote, lazima nichukue familia ya dadangu yote niende nayo pale. Nikastajabu na kushangaa, ila sikubishana naye sababu wale ni wataalamu. Nikamkubalia tu, kumwambia sawa. Nikatoka pale. Kipindi nipo njiani nikajiuliza maswali mengi sana. Nikasema nitamchukuaje dada yangu aliyakuwa siku tunatoka hospitali tunafika pale nyumbani Adela anaumwa na daktari alishanishauri tuangalie upande wa pili wa shilingi kuhusu ule binti yetu. Yaani ina maana upande wa pili wa shilingi twende kwa mganga. Lakini dada yangu akawa mkaidi, mkaidi, akasimamia neno moja tu, tumwachie Mwenyezi Mungu. Sawa, tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini pana tiba mbili. Unaona? Sasa mpaka sasa hivi hapa jiulize sana.
Mume wangu, sikia nikwambie, Moja ni moja, haiwezi kuwa mbili siku zote.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa eh? Na jana haiwezi kuwa leo. Umenielewa eh?
Hakika.
Mimi ninachokushauri mume wangu, nenda mpaka kwa dada yako. Umeelewa eh? Kwanza ujivishe vazi la kiume. Wewe ni mwanaume nafahamu, lakini ujivishe ujasiri, ufike uzungumze na dada yako. Sawa eh? Mzungumze. Kama yeye ni mtu ambaye kweli amemzaa yule mtoto na ana uchungu naye, kwa hayo utakayomueleza atapata uchungu na atakubali kwenda kwa huyo mganga ili mkayamalize kuhusu mtoto.
Ila mke wangu, mnavyomjua dadangu yule, kwa hili atakubali kweli?
Kwa nini asikubali? Atakubali. Nenda mume wangu, nakushauri.
Basi sawa, nitajitahidi tu.